Ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba Alhamisi yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Karibu. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ataendelea kuhudumu kama katibu mkuu wa ODM akisubiri uamuzi wa mwisho wa mahakama. Sifuna amepata afueni ya kisheria baada ya mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa PPDT kusitisha utekelezaji wa uamuzi wa kumwondoa. Mahakama hiyo imetoa amri ya kusimamisha azimio lililopitishwa na kamati kuu ya utendaji ya chama hicho NEC lililolenga kumng'atua Sifuna kutoka kwa wadhifa wa katibu mkuu. Aidha, imezuia kuchapishwa kwa uamuzi huo katika gazeti rasmi la serikali, hatua ambayo ingehalalisha kuondolewa kwake. Amri hizo zitaendelea kutumika hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa kikamilifu kwa misingi ya pande zote kusikilizwa. Uamuzi huo unamaanisha kuwa kwa sasa hakuna hatua itakayochukuliwa dhidi ya seneta huyo wa Nairobi hadi mzozo huo utakapopatiwa suluhu ya kisheria. Hatua ya NEC ya kutangaza kumwondoa Sifuna ilizua mjadala mkali ndani ya chama, huku washirika wake wakidai kuwa taratibu hazikufuatwa na kwamba uamuzi huo ulikuwa wa kisiasa. Na mtazamaji, taarifa hiyo Grace Ng'ang'a anaiandaa na baadaye utakuwa unaipata kwenye taarifa zetu zijazo. Hayo yakijiri, awali Sifuna alitoa taarifa kwa vyombo vya habari akitangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya uamuzi wa kumbandua uliotolewa na kamati ya NEC ya chama cha ODM, akiutaja kuwa kinyume cha sheria. Sifuna ambaye aliandamana na viongozi wengine wa ODM walisisitiza kuwa hawatatishwa na uongozi wanaodai sio halali kukihama chama cha ODM.
No lawful organ of the party has invited me to any hearing. Indeed, as far as internal differences in opinion go, my only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure.
I am surprised that they went ahead and made very, very critical decision of removing Honorable Sifuna as the SG. I want to call upon the membership of this party to stand firm and resist the efforts by President William Ruto to hostilely take over this party. We will not allow him. We will not allow him to have his way.
That these leaders were seen at one point in Mombasa taking sacred oath to uphold and protect the party constitution, the same constitution that they are violating. There was no proper procedure that was followed. And I want to state that there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office.
I shudder to think that mere minions, people who have got no legitimacy in the entire country, can dare talk about Edwin Sifuna. Sifuna speaks for the party, and even today, Edwin Sifuna is speaking for the party. And if you watch the speeches I've made where President Ruto is, I have implored him not to kill political parties, because I could see this coming. That problem in ODM, and I like what Senator Osotsi has said, the problem in ODM is President Ruto.